Asante ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia mpaka sasa tuko wazima na salama, lakini wewe binafsi na msafara wako tangu mmeanza kampeni mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba aendelee kukujalia. Ndugu mgombea wetu, mimi nasimama hapa nikishuhudia miaka 4 ya kazi na utu, jinsi ambavyo umefanya vizuri kuwasaidia Watanzania, lakini kutusaidia sisi watu wenye ulemavu. Ndugu mgombea, ulitukuta sisi watu wenye ulemavu tukiwa na hali ngumu, tukiwa hatujiwezi, hatujui tufanye nini, hasa kwenye eneo la mikopo. Lakini ninapozungumza leo, ndugu mgombea, umetunyanyua, umetushika mkono, umetupa fedha shilingi bilioni 45.1. Lakini ulisema haitoshi. Watu wenye ulemavu, ndugu mgombea, kwa hali zetu, kwa mazingira yetu, kuwa kikundi cha watu 5 hadi 10 ilikuwa ni shida. Ukasema wapeni watu wenye ulemavu mkopo kwa mtu mmoja mmoja. Ndugu mgombea, tunakushukuru sana. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki. Wenzangu wenye ulemavu nchi nzima, ndugu mgombea, wamenufaika na wengine ni marafiki zangu wako hapa Manyara. Tunakushukuru na waomba wana Manyara na Watanzania, wangapi watampa Mama Samia kura? Wangapi watawapa wabunge wetu? Wangapi watawapa madiwani? Ndugu mgombea, kuna msemo unasema akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Ulipoingia ulitafuta fedha zile za Uviko 19, ukatenga shilingi bilioni 8, ukasema hizi ziende kwa watu wenye ulemavu. Ndugu mgombea, tunakushukuru sana. Na fedha hizi zimefanya nini ndugu mgombea? Umejenga vyuo vipya vya watu wenye ulemavu katika mikoa ifuatayo. Kwanza, mkoa wa Kigoma; pili, mkoa wa Songwe; tatu, mkoa wa Ruvuma. Lakini umekarabati vyuo ulivyovikuta vikiwa chakavu. Jirani yetu hapa kilomita 160 Singida, umekarabati chuo cha Sabasaba. Wenzangu wenye ulemavu wameshaanza kuingia darasani. Lakini kule Mwanza umejenga chuo kipya cha watu wenye ulemavu kiko Kisesa. Ndugu mgombea, hujatuacha. Umesema watu wenye ulemavu wako bara, wako Zanzibar. Zanzibar umejenga shule za mjumuisho 2. Moja umejenga mkoa wa Kati, shule ya mjumuisho Jendele, lakini umejenga na shule nyingine Pemba Pujini. Watoto wenye ulemavu wanasoma. Ndugu mgombea, utu wako na kutujali kwako kumetupa thamani sisi watu wenye ulemavu. Tunatembea kifua mbele. Umesema tukienda shule, tukifika pale darasani, mzazi akisha tukabidhi, umetujengea mabweni nchi nzima. Hapa ninapoongea mkoa wa Manyara umejenga bweni la watoto viziwi wanaume shule ya Songa Mbele. Na hizi ni fedha ambazo ulizipata baada ya kuahirisha shughuli za uhuru mwaka 2022, ukasema milioni 960 zikajenge mabweni 9 nchi nzima. Hapa Manyara wamenufaika na bweni. Lakini iko shule hapa kule Mbulu Endakoti umejenga bweni. Mheshimiwa mgombea wetu, sisi watu wenye ulemavu, wewe ni kipenzi chetu. Umefanya kazi kubwa ya kutuinua kwa miaka 4. Umetuonyesha utu, umetunyanyua kutoka wale ambao tulikuwa tunaonekana hatuna thamani, leo tunatembea kifua mbele. Mimi ninayezungumza mbele ya Watanzania ni mwanao, naitwa Umi Hamisi Nderiananga, ni mbunge mteule watu wenye ulemavu, lakini uliniheshimu, ukanithamini, ukanipa utu, ukaniteua kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, pamoja na wenzangu wengine. Mama Samia oye! Wangapi wanaungana na mimi kumpa kura Mama Samia? Wangapi watawapa wabunge? Wangapi watawapa madiwani? Ndugu mgombea, umesema kwamba watoto wenye ulemavu wote waende shule, na sisi tunajua kwa tamaduni za Kiafrika na Tanzania mtoto mwenye ulemavu ni wa mama. Mimi nawaomba Watanzania, mama yetu huyu hapa, Mama Samia, watu wenye ulemavu na waombeni nchi nzima, muungane na sisi mkampe kura za heshima Mama Samia. Na sisi watu wenye ulemavu, watoto wa Dr. Samia, heshima yetu na adabu yetu ni kumpa kura mama yetu tarehe 29 Oktoba. Ndugu mgombea, nataka niwakumbushe Watanzania, ulifanya zoezi la sensa ya watu na makazi katika nchi yetu mwaka 2022. Ulitoa maelekezo watu wenye ulemavu wahesabiwe. Ndugu mgombea, tulihesabiwa. Kwa sasa Tanzania tuko watu 5,347,397. Wote sisi tunakuangalia wewe, sisi wote tunakutegemea wewe ndugu mgombea, ili uende ukafanye kazi ya kutusaidia, kwa sababu sensa ile ulisema watu wenye ulemavu waweke mahitaji yao. Hata mimi mwenyewe binafsi walipokuja kunihoji walisema unahitaji msaada gani? Nikasema mimi nahitaji gongo la kutembelea. Ndugu mgombea, tunaenda na mtu anayejua shida zetu. Wewe umetujua, unajua mimi nataka nini, na wenzangu wenye ulemavu wasioona, unajua wanataka kwenda shule, unajua wanataka ajira. Ndugu mgombea, uliingia ukikuta watu wenye ulemavu walioajiriwa ni 146, lakini ninavyoongea leo wameingia kwenye ajira watu 1213. Mama Samia oye! Lakini umetoa maelekezo mahususi watu wenye ulemavu wajumuishwe. Hivi mimi ni nani nisimwombee kura Mama Samia? Mama Samia oye! Wangapi wataungana na sisi kumpa kura Mama Samia? Mikono juu. Manyara, mko tayari? Wangapi watawapa na wabunge wetu? Ndugu mgombea, tunaposema kazi na utu, utu umetuonesha ndugu mgombea, kazi umeifanya, mabilioni uliyoyatoa kwa watu wenye ulemavu, sisi tunawaomba Watanzania inapofika tarehe 29 Oktoba basi wakupe kura nyingi. Ndugu mgombea, umesema, tumekusikia, Watanzania wamekusikia. Umesema ndani ya siku zako 100 za kazi utatoa bima ya afya bure. Mojawapo ya kundi ulilosema utatusaidia ni sisi watu wenye ulemavu. Mama Samia oye! Ndugu mgombea, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Oktoba. Ndugu mgombea, wana Manyara na Kaskazini wote tutakupa kura za kishindo na heshima. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana.
Naomba nimwalike ndugu Cecilia Pareso, mbunge mstaafu, karibu.
Dr. Samia yupo,